Tunaunda timu ya watu 13 na tayari mikataba yote tumeshaagiza imeletwa ofisini kwangu, na timu hiyo itaanza kuanzia Jumanne kupitia mkataba mmoja baada ya mwingine, ili watushauri kitaalamu nini. Hatuwezi kuwa kila siku tunaenda site. Mtu amekaa ametumia 60% ya muda wake, lakini kazi yake aliyofanya ni 6%. Afu na pesa ameshalipwa, na aliyesaini naye mkataba haongei chochote kile. Sasa Makonda hawezi kuwa kila pahala. Wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam mnafahamu ziko barabara hazipitiki, lakini imeshaona greda. Mnafahamu kuna miradi mingine ya maji ipo. Mnafahamu kuna maeneo mengine ya masoko limesimama, lakini kila mkiuliza hakuna majibu. Ukifuatilia, tukichukua hatua unasikia hiyo ni ya kisiasa. Kwanza unasikia na wengine wakwambia fuateni kwa mujibu wa utaratibu wa mkataba. Huu mkataba umetengenezwa kwa maslahi ya kina nani? Kwa la kwanza nimesema hilo, niwaambie wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam ya kwamba tumeamua kutafuta mwarobaini wa kuweka mikataba yote wazi ya ujenzi wa miradi ya maendeleo ya mkoa wa Dar es Salaam, ili pia mpate kuwajua wanaotukwamisha kuendana na kasi ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Natamani rais wangu akipita akute pesa aliyoitoa na kazi inayofanyika na muda wake unafanana. Tumeona baadhi ya miradi mingine watu wamepeana miezi 26. Lakini ukifuatilia baada ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais, miradi hiyo inatekelezeka ndani ya miezi mitatu, miezi minne. Kwa nini mpaka rais aje aagize ili watu wafanye kazi, jambo ambalo linawezekana? Manake hii mikataba inatoa fursa kwa wengine kunufaika, waliojificha nyuma pazia na walioko mbele ya kioo wakiendelea kubeba mizigo ya kazi zao. Nafahamu ya kwamba tunazo pesa zilizotengwa kwa ajili ya kuboresha miundombinu iliyoharibika. Naomba kutumia fursa hii kuwaelekeza TANROADS na TARURA kurejesha miundombinu yote inayosuasua na iliyoharibika ili wananchi waendelee na shughuli zao za kiuchumi kama kawaida. Kwa sababu kubwa mbili: moja, pesa zimeshatengwa, Dr. Magufuli katupa bilioni 165. Lakini la pili, uwezo huo TANROADS, TARURA mnao. Jambo la mwisho, mkoa umekuwa na dampo moja na unakuta mtu anatoka Mabwepande analazimika kusafirisha taka kupeleka mpaka wapi? Mpaka Pugu. Kwa hiyo tukaona ni vyema manispaa chini ya uratibu wa jiji wawe na miundo mizuri ya kuwawezesha wananchi kulipa gharama ndogo kwa usafirishaji wa taka. Lakini zaidi tunataka tutoke kwenye hizi taka zibadilike ziwe malighafi, kutengeneza mbolea pamoja na umeme kwa ajili ya matumizi ya wananchi na kupunguza hizi vurugu zote zinazoonekana hapa mjini za mji wetu kuwa mchafu. Lakini jamani, anaongea mmoja, lakini moja la muhimu ambao nilirudie tena, wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam na viongozi wangu wote, tujitahidi mji wetu uwe msafi. Nazo taarifa, kuna baadhi ya maeneo watu wanalazimika kutoa rushwa ili taka zao zizolewe, na hasa kwenye maeneo ya mabalozi Masaki kule, kwenye watu wenye makampuni yao, analipa hela yake kama kawaida, lakini anashangaa taka haizolewi. Kwa mnataka wenye mamlaka husika na watu wa mazingira wahakikishe mji wetu unakuwa msafi kwa kufuata taratibu. Hakuna sababu ya mtu kulipa pesa yake alafu taka yenyewe haiondolewi. Lakini mwisho yote tunazo barabara tulizojenga mpya. Wananchi, msitupe taka kwenye hizo barabara na kujaza udongo. Ndio maana matokeo yake tunajikuta barabara zetu zinashindwa kupitisha maji kwa sababu mifereji iliyotengenezwa kwa ajili ya maji ya mvua inatumika kubeba taka, tena taka ngumu. Jamani, kwa elimu.